Ndugu waandishi, sambamba na yote niliyoyasema, ambayo muda nimeshasema kwamba muda hautoshi, tungeyasema ni mengi sana, lakini Arusha wanayaona. Nataka nimpongeze Mheshimiwa Meya wa jiji la Arusha, Maximilian Iranghe. Hii miradi yote mtamuona kabisa kila mahali alikuwa anatia mguu kuhakikisha kwamba miradi hii inakwenda. Angalia jengo la utawala pale, angalia masoko ambayo yanafunguliwa sasa ya kimkakati, barabara hizi hapa ambazo zinaendelea kutengenezwa kila mtaa na zinaendelea kujengwa nyingine kwenye viwango vya lami. Bondeni City kuna uwanja, lakini kuna stendi pia inajengwa pale, stendi ya kimkakati kweli kweli ambayo haijawahi kutokea. Ukiangalia vyote hivi vimetekelezwa chini ya uongozi makini wa Mheshimiwa Maximilian Iranghe, meya wa jiji la Arusha, na madiwani wake wote ambao walishirikiana kwa kiwango kikubwa sana tukafanikiwa kwa kiwango hicho. Na ikumbukwe haya yote yamefanyika kwa kipindi cha miaka 4 tu sasa, ndo tunaelekea kwenye mitano. Na yote tumeona ni mikakati mikubwa sana na kazi kubwa sana zilizofanywa za kimaendeleo. Sisi kama wananchi wa jiji la Arusha tuna haki sana ya kumpongeza Mheshimiwa Meya wa jiji letu la Arusha, Mheshimiwa Maximilian Iranghe na madiwani wenzake wote. Niwaombe wananchi wenzangu wa kata Kaloleni, tuleteni diwani wetu, tuna kazi naye tena miaka 5, Mheshimiwa Maximilian Iranghe. Tuna umea wake wa miaka 5 tena kwenye halmashauri ya jiji la Arusha. Nimewambia mtuletee diwani huyu kwa sababu ya msingi, sababu za msingi zifuatazo. Moja, unajua Kaloleni iko katikati ya jiji la Arusha. Kila mtu anapita katikati ya jiji hili. Tunaona barabara zilivyofunguka za lami kila mahali. Nimeona kituo cha afya Kaloleni kimekuwa na huduma bora tofauti na ilivyokuwa hapo mwanzoni. Nimeona uwekezaji mkubwa wa vifaa tiba vya kisasa, madaktari bingwa sasa vipo kwenye kituo cha Kaloleni. Tumeona miundombinu imeboreka sana ya shule ya sekondari Kaloleni na shule za msingi zilizopo Kaloleni. Ofisi ya kata ya mtendaji tunayoiona hivi sasa sio ile tunayojua sisi, inakaribia sasa kuwa kama vile ofisi ya mkuu wa wilaya. Imeboreka kweli kweli. Barabara ya Iliboru iko kwenye kiwango sasa cha lami, barabara ya Mianzini na mitaro yote imejengwa kwa viwango vya kisasa zaidi. Na wananchi wa Kaloleni mkumbuke, hii ni miaka 4 tu ya diwani huyu. Mkumbuke huko nyuma mlishakuwa na viongozi wengine. Ni yapi ambayo mnaweza mkalinganisha naye amefanywa kwa kipindi cha miaka 4? Unaona Kaloleni ya sasa ni ya kisasa kweli kweli, ambao ni ya miaka 4. Tunajiuliza sasa miaka mingine 5 ya Maximilian Iranghe Kaloleni itakuwaje?